Riswa.
Baba Raila Amolo Odinga, Simba Marara ya Kenya, Jakom, sura ya pesa, Agwambo, Tiringinyi, Unyalego, Nyundo,
Toa hiyo. Sema Eh. Jacom. Ah. Ah, Tiringinyi. Aya ye. Tiru. Tiri. Ah. Kebode.
Kitang, Kibudi.
Eh. Tiru.
Baba Odinga, baba hawezi shindwa.
Ah.
Kitu ya kwanza, hata huyu mjinga ambaye ananisaidia kwa ujinga hii Kenya, ambaye anaitwa Oscar Sudi, alisema pale Kakamega ati kura AU haipigwi na wakora, inapigwa na wale mapresident wako na akili ya kutosha.
Eh.
Baba hiyo kitu amechukua asubuhi, na kama mtadhubutu, mkidhubutu, mkidhubutu, mkidhubutu kuibia baba Raila Amolo Odinga, Afrika yote tear gas,
Tubutu. Utaning'oa ulimi Mimi nitatoka. Eh. Ah.
na ile ofisi ya Addis Ababa tunaenda kuchoma, hakuna mtu atakaa ndani.
Eh. Ah. Nuru utaenda.
Ah, nitaenda mimi, nitaenda mimi, nitaenda nitaenda hiyo Addis Ababa.
Wewe utaenda. Addis Ababa siendi. Eh.
Wewe kama ni muoga, kaa tulia bwana. Wabukusu ni waoga, ndio maana mnapigwa na mabibi mpavu nyinyi.
Eh. Ah. Ah, Nuru.
Mr. Speaker, sisi kama watu wa Azimio, Baba Raila Amolo Odinga amesava hii Kenya vya kutosha, na tunamwombea kila la heri, na ndio saa hii unaona ako kwa kampeni kuegejwa wale mapresidenti wengine kuomba kura yao, na tunaomba baba akipata hii kiti ya president ya chairman ya AU, Kenya itakuwa imepata, kwa sababu Raila huwa anavuta akileta kwao, anavutanga, atavuta akileta huku Kenya, na Kenya itaendelea, kwa sababu wakati alikuwa prime minister Kisumu iliendelea.
Eh. Eh.
Mimi naonanga Waluya wakilalamika, ati wengine ukimuuliza unachukia Raila kwa nini? Ati wakati alienda handshake, sijui alitengeneza airport Kisumu. Kwani huko Western hakuna mashamba? Hakuna mashamba, hakuna viongozi Waluya huko wa kusema tunataka airport kwetu. Mudavadi na Wetangula wamekuwa wajinga.
Uzuri Bungoma airport.
Kazi ya ati
Pu.
Uzuri Bungoma airport iko.
Ati pu. Hakuna kitu kama Bungoma airport, hii hakuna.
gani gani airport gani?
Bungoma.
Unaweza linganisha airport ya Kisumu na Bungoma?
Inaitwa Bungoma.
Wewe ni mwendazimu wewe
Bungoma ni wapi?
bwana. Kuna tofauti ya unajua wewe uelewi, wacha nikuelimishe.
Airstrip na airport. Eh, mwelimishe.
Kuna tofauti ya kiwanja ya kulandi na helikopta.
Airstrip. Eh.
Kwenu kuko na kiwanja helikopta.
Oh, ndiye anaita airstrip.
Kuna tofauti ya helikopta na ndege.
Airport. Eh. Mwambie. We hujui ndege, si helicopter.
Hujui ndege na helikopta wewe?
Wewe ai.
Hii miaka yako.
Na kuna kitabu. Mwambie.
Nikisema watu wa Bungoma ni wajinga, wanasema mimi nawaonea.
Eh, mwambie.
You are stupid.
Stupid. You are stupid.
Kama huwezi tofautisha helikopta na ndege, na mtoto wako atasema nini?
Eh. Eh, you are stupid. Bwana ni wewe umeghadhibishwa hiyo. Ah, ni wewe ndio umenyamaza bwana.
Mr. Speaker,
Uzuri uko klasi moja na mtoto wangu.
Eh? Na ni mwerevu.
Wote wako form 1.
na mimi ni mwerevu kukuliko.
Na mtoto wangu ni
Kama naweza kuwa mwerevu kukuliko na mtoto wako atanishinda kwa akili, ni mjinga kiwango gani?
Ni mjinga aje? Ah.
Mtoto wangu anasoma
Ah.
Anasoma wapi? Watu wanasomesha watoto hawasemangi ati prep wako.
Pre. Ati mtoto yake ako pre.
Okanga, kwani unaongea na wale ama unaongea na hawa?
Oh, sawa. Ah, Mr. Speaker, wewe Mr. Speaker.
Where are you, Mr. Speaker?
Mada ingine Mr. Speaker, nishikie hivi.
Eh, tengeneza tu yako. Tengeneza tu yako.
Basi bwana. Mada ingine Mr. Speaker, wamesema ati wamama Bungoma, wamama wamesema watatoa nguo mbele anatembea gavana, kwa sababu gavana alikimbiza Wetangula.
Tengeneza tu yako. Eh. Watoe. Tumekawia kuona hiyo kitu. Eh,
Watoe.
Mimi naambia hawa mama,
Watoe.
alipigwa na mawe na stool huko.
mimi naambia hawa mama for free,
Watoe.
Eh.
toeni hizo nguo ndio sisi tuone vinembe zenyu zinakaa kama za Nyako ama zinakaa aje.
Eh. Eh. Ah.
Toeni nguo.
Kwa Nyako si yuko.
Juu Nyako alitoa nguo tukaona kinembe.
Hapo kwa Nyako si yuko. Ah.
Nyinyi wa mama wa Bungoma, toeni hizo nguo tuone vinembe zenyu na si maneno ishi.
Eh.
Mr. Natembeya ako na bibi ati
Eh. Wewe enda, mama yako ako hapa, endelea.
wewe ni Mkisii,
Endelea bwana.
wewe ni Mkisii.
Endelea, huyo mama yake yuko hapa, endelea.
Mr. Speaker, ukisema ni heshimu wa mama, naongelea kuhusu wa mama wa Bungoma, wale wamesema watatoa nguo.
Eh. Eh. Wamama wajiheshimu. Eh. Watoe, mama yako ako hapo.
We mama yako ako hapo, Kumbavu wewe.
Enda ambia mamako asitoe nguo bwana, endelea.
Mr. Speaker,
Enda ambia mamako asitoe nguo, endelea.
nataka niambie Natembeya.
Enda ambia mamako asitoe nguo, endelea.
Nataka niambie gavana wa Bungoma wa Trans Nzoia Natembeya.
Hey, na nakimbia.
Natembeya, wewe uko na bibi. Kama kuona matako umeona mingi.
Ah.
Kama ni kuona vinembe umeona mingi.
Ah.
Hawa mama wasikutishe.
Hey.
Fanya kazi kulingana na akili yako. Wetangula akionekana Bungoma, mguu mponye.
Ah.
Kimbiza yeye.
Wewe
Amelikimbia.
Kimbiza yeye mbio.
Stool kwa kichwa.
ni Trans Nzoia ama na Bungoma?
Stool kwa kichwa.
Mahali popote anaonekana mbio.
Hey. Stool kwa kichwa.
Wewe hakuna kitu unaongea.
Bwana, mimi nakushinda akili kitu ya kwanza.
Hey.
Akili gani?
Kushinda akili.
Huyu jamani, tumbo ndiye amekushinda nayo.
Okanga, ongea achane Wewe ni tubu uko nayo.
Tumbo ndio umemshinda nayo. Huyu ni tumbo ndiye amemshinda. Endelea. Endelea.
Nataka nimalizie ili watu wengine wakuje waongee.
Malizia sasa. Hey.
Wewe unanishinda na ujinga sio akili.
Amesema umemshinda na tumbo. Si ni yeye ndiye amesema.
Wewe unanishinda na ujinga sio akili.
Ah, ni kichwa ndio kubwa. Nuru endelea.
Kuja uongee.
Nuru endelea bwana.
Unakaa kwa uso kama mafu ya asubuhi. Napigia watu kelele hapa.
Sasa ni mchongoano.
So, Mr.
Ah, ni mchongoano.
Speaker, bwana nyamaza niongee bwana.
Wewe uko na bahati class 2 ukaenda form 1.
Hey.
Kama hujui tofauti ya ndege na helikopta, mimi utaniambia?
Hey, atakuambia nini? Utakuambia nini?
Utaniambia nini?
Wewe uko na bahati.
Na hii ndevu zako.
Nuru endelea.
Mr. Speaker, Gachagua,
Class 2 ukaenda form 1 huko.
Nuru, ona huyu jamaa amevaa sweta ya mtoto.
si niko na bahati nimeweka historia yenye hujaiweka.
Endelea, endelea. Amekuja na sweta ya mtoto kwa uwanja. Endelea, endelea, achana na yeye. Huyu unaniachia wewe, endelea. Endelea bwana.
Mr. Speaker, nataka niseme hivi kuhusu Rigathi Gachagua.
Hey. Yes.
Rigathi Gachagua alitusi Uhuru mchana, akatusi Mama Ngina mchana, na hakumtusi kwa Kikuyu, alimtusi na Kiswahili.
Ah. Eh. Eh.
Kama aliweza kumtusi na Kizungu, alimtusi. Mimi nimeshangaa Rigathi Gachagua, kumbe Rigathi Gachagua ni muoga mbaya sana.
Sana, hujui?
Rigathi Gachagua anaenda kwa Inooro kuomba Uhuru Kenyatta msamaha na Mama Ngina msamaha kwa lugha yao. Sisi hatujui kama pengine ameweka agreement ya kuua tena huyo mama.
Ah.
Tokea kwa media uongee Kiswahili, lugha ya kitaifa, uambie Mama Margaret Kenyatta, nilikukosea, nisamehe.
Hey.
Former president, nilikukosea, nisamehe.
Nisamee. Eh.
Hii mambo ya kuweka lugha kuonyesha ati Wakikuyu ndio mnajua lugha, hata sisi Waluhya tunajua lugha, hata sisi Wajaluo tunajua lugha.
Kama Weta. Eh, ah. Oya, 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 stop, ngoja. Endelea. Wewe. Nuru ameoleka usioni.
So Mr.
Endelea.
Speaker, mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, wakati ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta kwa rally, tengeneza rally kule Mount Kenya, uombe msamaha.
Eh. Ah.
Tengeneza rally hapa Nairobi, au kutusi Uhuru Kenyatta kwa social, kwa Inooro TV.
Nuru TV. Ehe.
Ulitusi Uhuru Kenyatta kwa rally.